Historia fupi ya mradi ilikuwa mwaka 2009 alikuja mfadhili Albert Koch kutoka Uswizi, akawa na nia ya kutusaidia kujenga umeme. Tukaanza na hatua za mwanzo za ujenzi wa nyumba, tukafyatulisha tofali, tukajenga nayo tunaishi sasa hivi. Na ujenzi wa nyumba ulipokamilika mwaka 2011, mwaka 2012 akaja injinia kutoka Uswizi, kampuni ya Aiteco, akitumwa na mfadhili wetu Albert Koch. Kwa hiyo mwaka 2012 amekuja hapa kuanza huu ujenzi wa umeme. Alianza na ujenzi wa nyumba pale Powerhouse. Alipokamilisha Powerhouse akaja akahamia huku bwawani. Kwa hiyo mwaka 2014 tarehe 15 mwezi wa 9 shughuli za ujenzi zikawa zimeisha. Mchina amekabidhi kazi, upande wake wa ujenzi yeye tayari amemaliza. Isipokuwa kazi iliyobaki ni ya kwetu sisi, kwa sababu mpaka sasa hizi tuna mashine mbili ambazo zinafanya kazi. Lengo tuzalishe megawati 7.5. Kwa hiyo kwa mashine hizi mbili zina uwezo wa kuzalisha megawati 5. Kwa mashine moja ina uwezo wa kuzalisha megawati 2.5. Mteja wetu mkubwa ni TANESCO. TULILA anazalisha umeme, anamuuzia TANESCO. Habari za supply kwa wananchi kila sehemu, mhusika mkuu ni TANESCO. Isipokuwa kuna mita tumefunga pale Powerhouse. Hiyo mita wahusika ni TULILA na TANESCO. Kwa hiyo mwisho wa mwezi unapofika tarehe 30 au 31, TANESCO anakuja na TULILA anakuwepo, tunasoma mita kwa wakati mmoja. Tukishasoma wote tunakubaliana ile hesabu kama ni sahihi. Baada ya hapo TANESCO anatia sahihi na TULILA anatia sahihi sehemu yake, tunagonga na muhuri. Kwa hiyo kopi inakuwa na TANESCO na kopi inakuwa na TULILA. Changamoto tuliyokuwa nayo kwa kiangazi, upungufu wa maji. Kwanza magugu maji yanatusumbua sana. Kwa hiyo imetulazimu kumweka mtu kila siku awe anatoa magugu maji ili isitokee mashine inajizima kwa ukosefu wa maji. Bwawa letu hili lina mita 750 toka usawa wa bahari, na level ya maji ni mita 748 kamili. Ikizidi ya hapo inakuwa overflow, maji yanamwagika. Kwa hiyo maji tunavyoona sasa hivi hapa ni mita 748. Na katika bwawa letu hili kuna gate za aina mbili. Kuna intake gate na bottom outlet gate. Intake gate hapo zimetegwa penstock ambazo zinapokea maji toka kwa bwawani zinapeleka kule powerhouse kwa ajili ya kuzalisha umeme. Na bottom outlet, endapo tunahitaji kufanya usafi huku bwawani, tunafungua ile bottom outlet, tunatoa maji yote bwawani, tunafanyia usafi. Tukishamaliza kufanya usafi, zile geti tunazifunga.